Akachukua kijiko, akachukua kibiti, akasogeza gesi, akaniambia funua kwenye mapaja. Nilivyofunua, akachukua kijiko, akabandika hapa.
Huyu mama sisi tukamchukua pale shuleni, tumlete, tumfinye at least kidogo au.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika mtaa wa Mlimani, kata ya Murieti, jijini Arusha. Binti mmoja mwenye umri wa kukadiriwa miaka 16 amefanyiwa kitendo cha ukatili kwa kuunguzwa sehemu mbalimbali za mwili wake na bosi wake ambaye inatajwa ni mwalimu wa shule ya msingi iliyopo hapa jijini Arusha, ambapo inaelezwa tukio hilo alilifanya mara baada ya kuchukua kijiko na kukiunguza kwa moto wa gesi, baadaye kumpasha ama kugusisha katika sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu za mapaja ya binti huyo. Binti huyu ni kutoka mkoani Geita. Alifika hapa miezi 6-5 iliyopita kwa lengo la kuja kufanya kazi, lakini amekuwa akipitia manyanyaso mbalimbali kutoka kwa mwalimu huyu ambaye anafundisha wanafunzi wa baadhi ya wazazi hapa jijini Arusha. Tumefika hapa kuzungumza na binti mwenyewe, tumezungumza na majirani ambao ni kina mama wenye uchungu, walitamani sana wangempata huyu mwalimu ili waweze kumpa angalau adhabu ambayo inafaa kisheria ili asije akarudia kitendo hiki alichokifanya. Tumezungumza pia na uongozi na mpaka tunavyozungumza mwalimu huyo yupo katika kituo cha polisi cha Murieti hapa jijini Arusha. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Nilivyokuja tukawa tunaendelea vizuri, ndo akawa ananisingizia namuibia hela, namuibia na mayai, ndo kuku wake wakawa hawatagi. Sasa siku hiyo akawa tumeenda pale kwa yule jirani yake, akamwambia, alivyomwambia tumetoka kwa yule jirani yake, akaniambia niambie ukweli, nikamwambia mama mimi sijala mayai, akaniambia useme ukweli. Akachukua kijiko, akachukua kibiti, akasogeza gesi, akaniambia funua kwenye mapaja. Nilivyofunua, akachukua kijiko, akabandika hapa. Alivyobandika akabandika tena na hapa, akakirudisha tena kijiko kwenye moto, akaja akanibandikia hapa. Kilivyopoa ndo akaanza kunipitisha hapa kwenye mguu. Kuchukua hatua yoyote, aliniambia nisimwambie mtu yoyote. Nikiambia mtu yoyote ndo nitapoenda kukaa kwake. Kuna mama mmoja alinikuta shambani nalima, akaniambia kwa nini umekaa binti pale, nikamwambia mimi nasikia sana maumivu. Akaniambia umefanya nini? Nikaenda akaniangalia, ndo akasema hivi, ndo umeumia sana. Ndo nilivyo, akanipa hela nikaenda kununua pale dawa za maumivu pale kwa dokta. Alivyonipa dawa, nikachukua nikakutana na mama mmoja hivi, akaniita tukaongea, nikamfunulia nilivyomfunulia, ndo akaja mama wengine pale, tukaenda kule juu kule polisi. Tulipotoka polisi tukafanya mambo yote ya pale polisi, ndo tukaenda kule juu Murieti. Ilikuwa kama mara 5 ndio. Nilikuwepo tu mimi na yeye.
Baba
Mume wake alikuwa hayupo.
kama
Alikuwa ametoka.
alivyorudi kumwambia?
Sikumwambia.
Kwa nini?
Alienda chumbani, alikuwa anaumwa. Ameshanikataza nisiwe namwambia. Kwa hiyo sikumwambia.
Okay. Kwa siku anakupiga alikutuhumu kwa kosa gani?
Ndio. Alinituhumu hivi namuibiaga mayai na namuibiaga hela. Ndio.
Bosi wako anafanya kazi gani?
Ni mwalimu.
Shule gani?
Ila mimi hiyo shule naifahamu kama Usunyai. Ananiruhusu naongea naye kwenye simu yake. Yeye anakaa hapa na mimi nakaa hapa, anaweka loudspeaker ili asikie kile ninachomwambia mama yangu.
Na hukuwahi kumwambia mama?
Ndio. Sijawahi kumwambia mama. Ndio.
Amesha kulipa mshahara wako?
Ndio ameshanilipa.
Alikuwa anakulipa kila mwezi?
Ndio. 50,000.
Na fedha unapeleka wapi?
Hela. Zingine namtumia mama yangu, zingine nanunua nguo. Mimi nachoomba tu anisaidie niweze kurudi nyumbani na kisha achukulie hatua ya kiserikali.
Kwa majina yangu naitwa Agustino Paul Kapiutou. Huku niko kikazi. Nimefika huku muda mrefu kidogo, na hili tukio nimeliona kwa muda mrefu, nikauliza kuna nini? Nikaambiwa bwana, kuna mtoto ameunguzwa. Nilichohoji nikauliza nani amemuunguza? Nikaambiwa kuna mali anafanya kazi, alafu anapofanya kazi ni mwalimu, Lakini pia huyu mwalimu sio tukio la kwanza, alikuwa anakaa na mtoto wa mume wake wa kiume, na yule mtoto wa kiume alinyanyasika kiasi kwamba yule baba si anakosa muda wa kujua kwamba mtoto wake anateseka. Majirani wakampa taarifa yule baba kwamba mtoto anaonewa, ananyanyasika, hali hafanyi nini. Yule baba akabidi ampangishie yule mtoto wake, kwa hiyo akamuondoa mtoto nyumbani. Kwa hiyo anaenda kuchukua watoto wa watu, anakuja kuwanyanyasa. Hichi kitendo kinaumiza, kwa sababu najaribu kuangalia kama ni mwalimu, na neno la Mungu linasema kabisa ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Sasa kama yeye nyumbani tu ndo mbovu, anaenda kupewa watoto wa watu wengine awalee, anawalea kitu gani? Anawafundisha nini? Hayo maadili ya kuwafundisha anayatoa wapi? Yaani wewe mwenyewe umekosa maadili, alafu ufundishe maadili. Sio ni kitu cha ajabu hichi. Sisi tulikuwa tunaomba tu kitu kimoja. Huyu mama sisi tukamchukua pale shuleni, tumlete, tumfinye at least kidogo, au tumchukue tuchome na sisi kijiko, tumchome mapaja yake. Kwa sababu hii ni hivi, unajua kumchoma mtoto mdogo hiyo yani haileti sense. Alafu wewe ni mwalimu. Yaani just bora ingekuwa ni mtu wa kawaida amefanya lile tukio, tungeweza tukasema huyu mtu hana maadili. Yaani yule ana taaluma ya ualimu. Ina maana anafundisha watoto wetu maadili. Ukiamka msalimie mama, ukiamka msalimie baba, ukiamka nawa uso, ukiamka fanya 1 2 3. Halafu leo hiyo unamchukua yule mtoto unamchoma mapaja yake. Eh? Kwa nini msituruhusu sisi tuende pale shuleni tumchukue yule mama, tumlete na yeye tumchome kama alivyomchoma huyu mtoto? Kwa sababu kama tunaambiwa ni mwalimu hatakiwi kushikwa na polisi kwa sababu aliyoyafanya si ya jamii, si ndio jamii tukamchukue pale tuwasaidie kumpeleka.
Jina langu naitwa Chanel Njau, ni jirani wa Mama Ethan. Leo asubuhi tulipewa tukio kwamba kuna mtoto ameunguzwa na moto. Tukafanya udadisi wetu, tukamfuatilia mama mmoja akatoa hela ya kwenda kununua dawa. Tukamfuatilia, tukamchunguza huyo binti, kumwangalia kweli alikuwa ameungua. Kwa hiyo hatua tulizozifanya tukatoka, baada ya kuwatafuta tukaona mpo bize na majukumu mengine, tukaenda kwanza polisi. Tukatoa taarifa, tukafunguliwa P3 na tukapewa na ile karatasi ya RB. Tulivyopewa tukampeleka binti hospitali, akapewa huduma, ndo tukawa tunawasubiri. Lakini huyu mama, huyu binti ameanza kumtesa siku nyingi, ni anachota maji kwenye bomba la kijiji linaitwa Ngoshwai, lakini nyumbani kwake ana maji. Amelima migomba, huyu binti ndo anaye lima hiyo migomba na kuihudumia. Na mara nyingi sana huwa anachota maji kwenye huu mto ya kwenda kumwagilia. Tukawa tumefuatilia, tukawa tunahoji majirani, majirani zake ni kama wanamuogopa. Kwa hiyo sasa sisi wamama wa ng'ambo ya pili kikawa kinatuuma. Kwa hiyo kutokana na hili tukio tukasema tunaanzia hapa hapa, kwa sababu sio binti mmoja wala wawili wanaokuja kwake anawafanyia hivi vitendo. Ni mama ambaye anafanya huo ukatili kwa mabinti sana, na ana ndugu yake kwenye hicho kijiji ambacho ni dada yake, naye ni mwalimu huko, ndo anayemtumia hawa watoto wanaokuja kuwanyanyasa. Akishakaa nao mwaka mmoja, miaka miwili, akishawafanyia huo ukatili anawarudisha nyumbani. Ndio maana tumewatafuta ili iwe fundisho kwa wamama wengine kuwafanyia watoto wa watu kwa kisa kama hichi. Huyu mama ni mwalimu wa Olsinyai shule ya msingi. Mume wake ni dereva tours, anaitwa Mama Ethan. Yeye anavyotuambia alifanyiwa ukatili Ijumaa, na huwa asemi, hata tukimkuta mtaani hasemi chochote kwa sababu anaogopa yule mama amemtisha atampiga. Kwa sababu hata balozi alikuja pale hospitali akamuuliza, akamwambia nimesha kuuliza mara mbili unakaa na nani? Ukasema unakaa na mamako mdogo. Hatoi ushirikiano binti kwa sababu mama ni anamtisha kwamba atampiga. Kwa hiyo mtoto ni anaogopa. Na huyu binti ni mdogo, ni ana miaka 17. Na huyu mama huwa haleti wasichana wakubwa, anataka wasichana wadogo ili aweze kuwafanyia anachoweza kukifanya. Binti ameunguzwa kwenye miguu, kwenye mapaja, sehemu zote mbili, na kwenye mguu pia ameunguzwa.
Kama mnavyomuona, binti haogi, ndo kama hivi jinsi mnavyomuona. Binti ndo yupo hivyo hivyo, anashinda hivyo hivyo. Mama akiondoka anafunga nyumba yake yote, anamwachia tu banda la kuku. Basi, kwa hiyo hapo akishakula hiyo asubuhi mpaka jioni akisharudi ndo atakula. Na anamwambia hauwezi kula chakula nachokula mimi kwa sababu wewe sio mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo binti anaambiwa chukua hela nenda kanunue unga robo. Ukisonga ugali na huo unga ni ukute. Binti anaenda anachuma mboga huko nje, anapika mboga yake, na hiyo mboga anatakiwa aipike mama aikute. Yaani aitumie na mama aikute. Ndo maisha anayoishi huyu binti. Kwa kweli inatuumiza sana kama wamama, kwa sababu ukizingatia huyu mama ni mwalimu, ni mlezi wa watoto wetu. Tuko nyumbani, huyu mama yuko shuleni anatufundishia watoto wetu. Imagine msichana anayemwacha nyumbani wa kukaa na watoto wake ndo ana uwezo wa kumfanyia kitendo kama hichi. Hao watoto inakuwaje? Mamlaka tu ichukue sheria kali kudhibiti hivi vitendo, isifumbie macho, kwa sababu haya matukio kwa Arusha yanazidi kuwa mengi. Na kwa staili hii sisi tunaoendelea kuzaa, sidhani kama hao wamama watatupa tena watoto wao tu waje watulelee watoto. Hii ni ngumu. Kwa hiyo tu mimi naishauri mamlaka ifuatilie haya masuala, ifanyie kazi. Hapana, hapana, hapana. Angepewa tu onyo kwanza, atulie, ajitafakari. Atulie kabisa, ajitafakari. Kwa sababu hichi sio kitendo kinachomstahili kufanya mwalimu aliyesoma na kufundishwa maadili ya kazi. Ajitafakari. Ni mama ambaye hana ushirikiano na majirani kwa jinsi mimi ninavyomfahamu. Sijawahi kumuona kwenye msiba wa mtu, sijawahi kumuona kwenye furaha ya mtu, labda ni mara chache chache sana. Lakini ni mama ambaye anajisikia sana na yuko kivyake vyake. Kwa sababu ukiwahoji watu wengine wanakuambia ni mtu ambaye yuko kivyake vyake.
Majina anaitwa Mama Faisali, ni jirani na huyu mama. Sio jirani yake sana, ni ng'ambo nyingine. Mimi ndo niliopewa taarifa za huyu mtoto. Baada ya kupata taarifa, nikaona sio vizuri kwenda polisi kabla sijahakikisha. Ikabidi nifanye namna ya kukutana na huyu binti. Baada ya kuonana naye huyu binti, nilimwangalia. Nilivyomwangalia nikakuta kweli ana majeraha. Ndio ikabidi sasa niwaite majirani zangu niwapigie simu. Niwapigia simu ndio tukaja tukamwangalia mtoto, ndio tukaenda polisi. Polisi tumeenda tumepata taratibu za kule, tumempeleka hospitali. Ukatili anafanyia, yani ni kama tabia yake sasa. Ni tabia yake, akikutana akipata hatakagi kwanza wasichana wakubwa. Anataka msichana mdogo amfanye anavyotaka yeye. Kwa hiyo sasa yani ni mtoto ni sio kipigo tu, anachimba mpaka visiki. Na tunaona, lakini ndio hivyo anajisikia yule mama huwezi kumwambia kitu. Mtoto hata kuku amekufa anakatwa mshahara. Amevunja chombo anakatwa mshahara. Mpaka nguo za kuvaa. Sasa hivi akaenda labda aoge, hana nguo ya kubadilisha. Ni yule mama amezificha, amezifungia. Yaani hata yeye mwenyewe anaogopa kwamba mtoto anaweza katoroka muda wowote. Yaani ni mkatili, ni mkatili. Ndio sasa hii tukaona sasa hii imevuka mipaka. Mtoto wa mtu kama humtaki mrudishe kwao, sio unamtesa hivyo. Ndio hivyo. Na lingine ambayo tunakazia sasa kama majirani, huyu hatutaki kumuona tena wala kumsikia na msichana wa kazi. Itakuwa tu aishi yeye na familia yake, maana hawezi kukaa na mtu. Sheria kwa kweli iangalie jinsi ya kumwadhibu, kiangalia na pia na yeye ni mwalimu, anatufundisha watoto wetu. Sidhani kama kuna mwalimu mwenye ukatili kama huu. Hafai hata kuwa na ualimu wake. Kwa hiyo yani sheria tu iangalie namna ya kumsaidia mtoto, sio mtoto tu. Watu wote wenye tabia kama hizo waangalie namna ya kufanya.
Mimi nasikitika sana, ni Mr. Ramadhani Hemedi Mtitu, mzaliwa wa Bagamoyo, mkazi wa Murieti. Mimi kama mzee sina lengo kwamba nimharibie kazi yake, lakini kwa jinsi alivyofanya natumaini mamlaka ya elimu ina taratibu zake ambazo wameelimishwa hawa walimu. Taratibu ya mamlaka hiyo itapima na kuangalia, je, huyu anafaa kuwa mwalimu katika taifa? Kwa sababu ataelimisha nini katika taifa hili? Maadili yapi ambayo yeye atayafanya yawe ni ya taifa bora kama yeye ni mhalifu wa kuweza kuchoma watoto wa wenzake? Mimi nasema hafai, hafai, hafai kabisa. Mimi nasema watu wa mikoani iwe ni mwanzo na mwisho kusafirisha watoto wao kuwaleta Arusha kwa ajili ya ulezi wa watoto wa watu.
Mimi kwa majina naitwa Grace. Tukaanza kujikusanya mama, tukaanza kumfuatilia. Kwanza tukapiga simu, anaongea na jirani yake. Mimi nikachukua ile simu nikamwambiaje, mimi niko hapa nyumbani kwako, nije hapa nyumbani wanichome. Sije, nikamwambia mama njoo njoo. Huyo mama sio mwalimu, ndo nasikia ni mwalimu. Nije hapo nyumbani kwangu anichome, siji. Haya, tukamwambiaje, nikachukua ile simu ya yule mama jirani yake nikaongea, nikamwambia njoo hapa nyumbani, mimi ni mpelelezi, niko na gari hapa kwako. Kwa hicho kitendo kimeniuma sana, kuchoma msichana namna hiyo wa kazi. Kweli nikiwa kama mama, mimi na wajukuu sasa hivi. Kweli hali imekuwa ngumu sana kwa huyo mwalimu. Alafu amenijibu jeuri, tunataka mama twende shuleni kwake ili tukio liende mpaka shuleni kwake. Ndio hicho, mama sienda shuleni, tujue andamane. Majibu anajibu kashfa, nije hapo nyumbani kwake. Sija hapo nyumbani, mama anataka anichome na moto. Nini kafanya kitu cha mbaya, kwa sababu ni mwalimu pia anaweza kuchoma watoto wengine huko shuleni na wafundishaje.
Kwa majina naitwa Omari Salimu, balozi shina namba 14 au mwenyekiti wa shina. Limeniumiza kwa kweli, roho imeniuma, na ninachokiona hawa watu ambao wanaaminiwa kupewa watoto, wanaaminiwa kupewa amana ambayo hii ni amana Mwenyezi Mungu ametupa watoto, hii ni amana, alafu mtu anaenda kuichezea aliyakuwa kwa sababu yeye labda hakuzaa au hana mtoto au hana mtoto ambaye ana shida kiwango hicho ambacho anaweza kwenda kufanya kazi sehemu zozote. Lakini hii ni dunia tunapita. Roho ya mtu inatakiwa iwe katika sehemu ya kufikiria na kufikiria kwamba kuna kesho ninaweza kuondoka duniani. Sasa basi tufanye nini? Hawa wanaowatuma watoto kuja huku kufanya kazi kwenye mkoa wetu wa Arusha, ninachoomba serikali yangu iweze kuwasaidia hawa mabinti. Wanafanya kazi katika hali ngumu sana, wanafanya kazi katika hali ambayo ni ya mateso. Ninachoomba serikali iingilie, iweze kuwafuatilia watoto wa kike wakitoka kule, basi wafike katika serikali ya mtaa wapate document ambayo inaonyesha anaenda wapi, lakini akifika huku nayo ile document na sisi tuzipokee kama sehemu ya serikali iweze kuwasaidia, kwa sababu wanafanyiwa matukio mabovu alafu hawana mahali pa kukimbilia. Matokeo yake, angalia binti ana siku ya ngapi, kama ni Ijumaa mpaka leo siku ya Jumatano, unaona ni siku nyingi amekaa. Lakini yote hayo ni utu na ubinadamu hakuna.